Kwenye maulidi ya mkoa ya Sheikh wetu Ali, lakini kubwa tuenzi amani ya taifa letu. Mkusanyiko huu tunaufanya, tunafanikiwa sababu taifa letu lina amani kubwa sana, na amani hii ametuletea Mwenyezi Mungu kutokana na dua na sala mbalimbali za dini zote katika taifa letu, tunaombea nchi yetu hii na viongozi wetu, rais wetu, makamu, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo amani hii tusijidanganye kuingizwa mkenge na watu ambao hawana nia njema na taifa letu. Maneno mengi yanasema sema. Fursa, uwanja wa watu kujadili mustakabali wa taifa umefunguliwa na Mheshimiwa Rais, lakini watu hawataki kuja kwenye vikao kuzungumza kwao, bali ya kwao wanazungumza kwenye majukwaa ya siasa nje ya maeneo ambayo halali ya kuelewana na kutafuta mustakabali wa taifa. Mimi naomba tuache wao wafanye wanataka, na sisi tuwajibu kwa yale mema anayofanya rais wetu Mama Samia, kwa namna anavyotuongoza na namna anavyotaka kutusaidia. Kwa hiyo niwashukuru. Hivi karibuni nimeona kuna mechi za mpira, kuna timu moja sitaki kuitaja haikuweza kucheza kwao, ilibidi ikacheze nchi nyingine kutokana na nini? Vita. Na kwa bahati mbaya timu haina mazoezi. Jamani, sijataja jina la timu. Mchezaji moja kwa Djibouti, moja kwa Yemen, moja sio kwa Amerika, basi wakajikusanya kusanya. Kocha anaumwa akamtuma mke wake, mlimwona, wakaingia uwanjani. Vita hiyo. Timu nyingine pata bahati ya mteremko na wakashinda. Sasa hivi leo taifa letu, klabu zetu maarufu Simba na Yanga zikacheza nje ya nchi kweli? Kwa uwanja nyumbani, Mwenyezi Mungu atuendelee kutuombea amani kwenye taifa letu. Tushikamane Watanzania wote. Rais huyu ni rais wa Tanzania, sio rais wa imani moja au wa chama. Kwa mimi yangu ni haya tu, nikushukuru sana mudiri wa Mtoro kwa kunipa fursa ya kuzungumza na waumini. Ni muhimu sana kukumbushane baadhi ya mambo, lakini la mwisho, sisi pamoja na mimi tuna tabia ya kusindikiza ndugu zetu, wake zetu, watoto zetu kuwaingiza motoni. Tunawashika mikono sisi wenyewe. Haiwezekani wewe unaamka asubuhi unasali, mke wako kalala, ujio huyo umemshika mkono unamtia motoni. Haiwezekani wewe unasali mwanao kalala. Haiwezekani wewe mwenyewe umesali unakwenda kuna beti. Na sasa hivi umeingia ugonjwa mkubwa sana wa kamari. Mashehe tusaidie kwa ajili ya kusema kamari hii ni haramu, na nyinyi mnajua inapotosha, inaharibu familia nyingi. Udokozi wa nyumbani mwingi kutokana na watoto kuibaiba pesa na kucheza kamari, kwa kuamini kupata utajiri wa mapema. Na hii ni kitu kimepigwa marufuku, imepigwa marufuku kwenye imani zote. Niombe tuache na tusishike mikono ndugu zetu kuwaingiza kwenye jehanamu. Mwenyezi Mungu atujalie umati huu na umati wote nchini mwetu, tujalie tuingie kwenye pepo. Asamee wazazi wetu, asamee ndugu zetu adhabu ya kaburi, adhabu ya moto. Na inshallah wote tuwe pamoja na yeye na mtume wetu katika Firdaus. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nimemuudhi mtu kusudi ile hadithi ya kwanza, sikutaja timu yote mimi hapa.